Mimi kwa jina naitwa Noel Kiunsi, ni referee wa mashindano haya siku ya leo na pia ni sehemu ya maandalizi ya mashindano haya ya Swahili Talents Academy Swimming Competition. Waanzilishi wa hii michezo waliona pia wazifikirie shule ambazo ni za kawaida kabisa. Wengine wanasema shule ya Asante Kayumba, lakini kimsingi ndivyo ambavyo lengo kuu limekuwa likifanyika, na hii ni kushirikiana na chama cha kuogelea Tanzania ambao pia kwenye programu yao wanalo hilo. Kwa hiyo wanapojitokeza watu kama hao ambao wanataka kusaidia chama cha kuogelea Tanzania kwa njia hii ya kukuza vipaji kutoka shule za kawaida, yani shule za msingi hizi kama Kamsamba Primary School, sijui Kisiriri Primary School, sijui vitu kama hivyo, kuacha zile ambazo ni international. Kwa hiyo na ndio lengo kubwa, na siku ya leo utakutana na vijana ambao wengine hawajawahi kabisa kushindana. Kwa hiyo ni mwanzo wa kuweza kuwatumia vijana wengine ambao wanatoka katika shule za jinsi hiyo na ambao ni vizuri sasa wadau wa mchezo wa kuogelea waanze kuwasaidia. Kuna wengine ambao kiuchumi kawaida unakuwa hauko vizuri kuweza kumudu gharama za mafunzo, pia gharama za kulipia miundombinu kwa maana ya swimming pool. Ndio kipindi ambacho kwa kweli academy hii imeamua ifanye hivyo kuwasaidia na kuwatafutia sponsorship ambayo itakuza talent za vijana ili angalau uwakilishi katika mashindano ya dunia yaanze kupata labda mwelekeo mwingine au mwelekeo uliopo ukichanganya na mwelekeo mpya na kupata ile cream ya Tanzania kwa ujumla. Na mradi huu una lengo la kuzifikia shule zote za Tanzania kwa kuanza na baadhi ya mikoa. Kwa hiyo mfano Dar es Salaam, shule nyingi ambazo ziko pembezoni zitafikiwa kwa sababu ni mwanzo, ili kuweza kupata vijana wenye talent na kuweza kuendelezwa badala ya kutegemea shule ambazo tayari zilishaanza kuwa na kiwango cha hali ya juu kama shule ya kimataifa ya Tanganyika na shule zingine kama hizo. Yeah.
Sawa. Huu ni msimu wa ngapi kwa ambao hawafahamu?
Kimsingi sasa ndio tunaanza, ni msimu wa kwanza na ndio mwanzo, na shughuli hizi zitafanyika kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu tumeanza hapa, mwakani tutaendelea kushirikiana na chama cha kuogelea Tanzania TSA kwa ajili ya msimu wa pili ambao tutajua utakuwa ni mzuri zaidi na watu watakuwa wameshapata nafasi hizo kuweza kujua lengo la vitu kama hivyo, na wengine watakuwa wameshaanza kuanzisha. Kwa hiyo tukianzisha watu wengi sehemu mbalimbali, mchezo huu utakuwa vizuri na ile kiu ya kutaka kupata medali katika mashindano ya dunia kama Olympic na sehemu kama hizo Commonwealth, tutaanza kwa sasa kufaidi matunda yake, kwa sababu kila mtu atajitoa kwa nia njema na kwa nia nzuri kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawana opportunity ambao tunaita marginalized schools kwa ajili ya kupata elimu ya mchezo wa kuogelea na pia kuogelea katika ufanisi ambao unatakiwa. Kimsingi watu wengi wamekuwa na negative attitudes kuhusu michezo hii. Wanaona mchezo wa football ndio mkubwa kuliko mingine, na ni kweli na washabiki wengi. Lakini kimsingi nikikuuliza, umewahi kuona lini Tanzania imeshiriki kwenye makombe la dunia? Lakini utakuta swimming wanashiriki, Olympic wanashiriki, au michezo mingine hii ambao wanaidharau inashiriki kwenye ile level ya juu. Kwa hiyo pia watu wahamie pia kwenye swimming, wataona matunda yake. Hata serikali mimi naishauri iangalie tu, sisi mpaka tufike kombe la dunia kwenye football, pamoja na kwamba mchezo unapendwa kupindukia, lakini tuna safari ndefu sana. Tunaomba watu wahamie huku, tutatumia muda mfupi sana kuingia kwenye kupata zile medali ambazo tunazitaka kuliko tukipitia kwenye mchezo wa football ambao unapendwa. Lakini serikali kama ni wito, mimi naomba tu watekeleze yale ahadi zao ambazo wameahidi kwamba sasa hivi wanajenga swimming pool. Walisema mfano Dar es Salaam kutakuwepo uwanja wa Taifa pale kuna site kwa ajili ya swimming pool. Pia kule maeneo ya Tanganyika kule Pekas niliambiwa nako kutakuwepo, Dodoma, Arusha. Kwa hiyo wakitekeleza hiyo miradi mikubwa, nina imani tuta